Mwenyekiti wa chama cha vijana kupitia Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Mikocheni B Bwana Hassan Yasin amezindua rasmi maandalizi ya ligi ya mpira wa wanawake maarufu kama Rede kwa lengo la kutengeneza timu itakayokwenda kushiriki kwenye ligi ya Rede maarufu kama Gwajima Rede. Lakini pia mwenyekiti huyo amesema lengo hasa lingine ni kutengeneza timu ya Mikocheni kwa ajili ya kushiriki katika ligi ya Rede inayotarajiwa kuanzishwa siku za hivi karibuni eneo hilo la Mikocheni.
Kuna mashindano ambayo tutayaandaa sisi kama tawi. Kuna mashindano tutaandaa sisi kama tawi ambayo yatahusu kwa tawi kwa tawi, kata kwa kata, lakini mpaka mkoa kwa mkoa. Lakini hata hivyo pia kuna mashindano ambayo yanaendelea ya Mheshimiwa Gwajima Rede, pia tutatoa timu kama tawi kwenda kuwakilisha katika Gwajima Cup.
Naye katibu mkuu wa siasa na uenezi wa tawi la Mikocheni ameeleza namna wananchi walivyojitokeza kuupokea mchezo huo na kuwasihi kuendelea kuutunza, kuudumisha na kuukuza kama ambavyo inavyokuzwa na kudumishwa michezo mingine.
Na hii hamasa ilipotea muda mwingi sana, naona akina mama nao wamejitokeza kwa wingi, kwa hiyo wameitikia hili jambo ambalo mwenyekiti wa vijana tawi la Mikocheni amelianzisha. Mimi napenda kuwashauri wazazi wenzangu kwamba michezo sio uhuni. Mchezo huu ulipotea siku nyingi, sasa naona unarudi kwa kasi. Na sisi katika tawi letu la Chama cha Mapinduzi Mikocheni A tuna hakika tutahamasisha zaidi ili swala liwe la kudumu, lisiwe tu la muda mfupi.
Kwa upande wao, wananchi wa eneo hilo wamesema wapo tayari kumuunga mkono mwenyekiti wa tawi la CCM kwa kitendo alichokifanya cha kuanzisha ligi hiyo ya Rede, wakiamini kwamba fedha zitakazopatikana zitawasaidia kujikwamua kiuchumi ikiwemo kuanzisha miradi mbalimbali ya kibiashara.
Tuko pamoja naye, tunamuunga mkono, tunaweza na tupo tayari kwa mechi, kwa ligi, na ndio maana tunasubiri hizo zawadi tujikimu biashara. Hatuna biashara, tuna utega uchumi kibao, tunatakiwa sisi vijana tupambane.
Nikiripoti kutoka eneo la Mikocheni B, mahali ambako uzinduzi wa mchezo huu wa Rede umefanyika. Ramadhani.